Jamani, kuna huyu binti ambaye alienda kijijini, alienda nyumbani kwao, actually sio kijijini. Alipofika huko akakuta kuna watu wamekuja, yani hiyo siku alikuwa nyumbani, wakashangaa tu kuna commotion, watu wanakimbia wanakimbizana, ni unajua zile unaona, yani watu wanaheka heka, kuna akawa anajiuliza kuna nini, wakatoka nje wakaambiwa kuna watu wamekuja wamechinja huko juu wanagawa nyama. Basi kwa kufuata mkumbo na yeye akaenda na familia yake wakaenda na kuambia kuta wamechinja, na kuambia mbaba bosi, bonge la bosi amekuja amewaambia nimechinja, nimeamua nije niwasaidie ndugu zangu, na kuambia akachinja ng'ombe kama watatu na mbuzi wa kutosha. Watu wakagawiwa nyama na kuambia nyama kibao. Si unanielewa vizuri. Sasa wakaenda nyumbani, wakaenda wakapika, wakala kama kawaida, mtaa mzima sherehe sherehe sherehe, na kuambia kupika pilau, wakupika nyama, wakupika nini, wote wakapika wakala. Huyu binti sio kwamba alikuwa na maisha magumu. Huyu binti alikuwa na maisha yake, alikuwa na kazi, alikuwa na maisha yake mazuri tu, alikuwa na familia yake huku town. Sijui unanielewa vizuri. Mambo yake alikuwa yanaenda tu mazuri. Nakwambia dada, nilikuwa mpaka nina sponsor. Bosi wangu kazini, nakwambia alikuwa ananisponsor, alikuwa ananipa maisha, yani nilikuwa nakula bata, nakula maisha hivyo. My friend, kabla hata hajarudi mjini, akapiga na komwe. Akapigiwa simu na mume wake. Mume wake akamwambia, bibie, unajua nilikuwa ninafikiria hili jambo kwa muda mrefu sana. Yaani mimi nimefikia, yani kwa sasa hivi sitaki tuendelee na mahusiano. Yaani mimi sitaki mahusiano tena mimi na wewe. Watoto hawa mimi nawapeleka kwa mama yangu, wataenda kusoma. Na nakwambia huyo mume wake ni mwanaume wa kishua. Yaani hata alipokuwa anaolewa naye, mtaani alikuwa anamuonea wivu, watu walikuwa wanamuonea wivu kwa sababu kwao ni wa kishua kishenzi yani. Mamake yuko da, wamezaliwa da, kwa hiyo ni wa kishua. Akamwambia mama yangu nampeleka aende akaishi huko. Nampeleka mtoto kwa mamangu aende akaishi huko kwa sababu unajua kwa ni maisha ya mjiwezi. Na ukiangalia kweli yule dada ametoka kwenye maisha ya kawaida, lakini akatoka kwenye maisha ya kishua. Akamwambia usirudi nyumbani. Vitu vyako utavikuta kwa rafiki yako. Alikuwa na rafiki yake ambaye walikuwa ni majirani nje ya geti huko, jirani yake huko. Utavikuta kwa rafiki yako, usirudi. Sisi unanielewa vizuri. Kapiga simu, kapiga wakwe zake, kapiga kwa mawifi zake, wanamwambia wewe bwana, wewe usirudi, wewe pambana na mume wako, kama kakwambia usirudi, sisi wakina nani mpaka tuingilie. Akawa anajiuliza shida ni nini, nakwambia ikabidi arudi nyumbani haraka. Akaenda nyumbani my friend, karudi, kapanda basi karudi kwao nyumbani, karudi kwake nyumbani kwake alipokuwa akaolewa. My friend, unaambiwa mlinzi anamwambia madam, mimi sikujui, maagizo niliyoachiwa hapa, nimeambiwa kwamba mtu kama wewe ukija hapa nisikukaribishe ndani, usiingie. Mpaka mlinzi wa getini akabadilishwa, kwa sababu yule mlinzi wa mwanzo nahisi labda alikuwa anaelewana sana na huyu dada. Kwa hiyo bwana akaenda akatafuta mlinzi mwingine. Dada kaambiwa hakuna kuingia, bosi kakataa usiingie humo ndani. Kwa hiyo kama una shida mtafute yeye mwenyewe, lakini mimi siwezi kukuingiza humo ndani. Dada kapiga simu, dada kahangaika wapi? Kaenda kwa shoga yake na kwambia kakuta virago vyake vyote viko pale. Bwana kabadilisha mpaka namba ya simu. Kaenda kwa wapi, mlinzi kaambiwa tumepewa maagizo usiingie ndani. Akaambiwa mama mkwe akatoka akaja kuongea naye akamwambia kama utakuwa una shida ya kuwaona watoto, utakao utawamisi watoto wako my friend, hakuna shida. Utanipigia simu muda wote utakuja kuwaona watoto, lakini kuwachukua hautaweza kuwachukua kwa sababu sitaki wajukuu zangu waende wakahangaike. Hajakaa sawa, akasema ngoja nikae kwa shoga yangu siku mbili tatu niangalie nitakachofanya. Akawa amempigia simu yule sponsor ambaye ndio alikuwa na bosi wake. Hapo alikuwa alisema kwamba likizo ya wiki mbili, kwa hiyo akawa bado likizo haijaisha, akampigia sponsor akamwambia kilichotokea. Huyo bwana alikuwa anamwambia ni siku, yani siku mwanaume wako akikuacha tu na kuoa mke wa pili usijali. Kwa hiyo yani hata kama ukiweza kuachana na mume wako achana. Nasema akawa anaona hawezi kuachana naye kwa sababu hakuna alichomkosea, kwa hiyo akawa ana date hivyo. Sponsor ana mke, mchepuko ana mume. Akampigia sponsor akamwambia, oh, nina shida hapa, kimepanda kimeshuka, akamwelezea kilichotokea. Sponsor akamwambia usijali, subiri kwanza nakurudia. My friend, sponsor akampigia simu akamwambia, mimi bwana, unajua mimi nina mke, nilichoamua nilichoona ni kwamba kila mtu aendelee na maisha yake. Wewe pambana na maisha yako, mimi nipambane na maisha yangu. Mimi unajua nimemchiti mke wangu kwa muda mrefu sana, kwa hiyo naona kama yani nakosea kwa sababu mke wangu mimi hajawahi kunikosea kitu chochote yani cha kusema kwamba nitamchiti, lakini kwa hiyo sasa najisikia vibaya, kwa hiyo mimi na wewe basi endelea na maisha yako. Yule sponsor akamwambia ni cha kukusaidia kwa sasa hivi, ngoja nikutumie tu pesa kidogo uone utasort vipi mambo yako. Sponsor akamtumia milioni 1. Yule dada anakuambia milioni 1, ile milioni 1 nikaichukua, nikaenda nikapanga chumba cha shilingi 50,000 kwanza niangalie maisha yataendaje. Akaanzisha biashara ya kigenge hapo nje, alienda akapanga kwa sababu mtaa anaujua, kwa hiyo akaenda kupanga chumba sehemu hapo hapo, akaanzisha genge, si ana watu wanamjua. My dear, genge lake alikuwa analeta nyanya hata auze 100 fungu la nyanya watu wanunui. Anakwambia yani mashoga zangu walikuwa wakitaka kwenda kununua vitu, watu niliokuwa nawajua mtaani wakitaka kwenda kununua vitu, nakwambia wanapita kama hawamuoni, wanazuga, wanapita wanaenda wananunua, na wakirudi wanageuka pembeni, wanapita huko kama hawamuoni, hawataki hata kumwangalia. Anakwambia Lizzy, tangu nimefungua lile genge sijawahi kuuza hata kitu hicho, hata kitu kimoja. Vitu viliishia kuoza, vitu vingine vimeoza, vingine vikabaki, vitu vingine ikabidi nigawe. Akafunga genge. Hapo anapokuambia sasa hivi Lizzy, kila ninakopita niko kama mzoga. Yule rafiki yangu ambaye alikuwa anaongea naye vizuri, ambaye alikuwa anajua labda hata kodi ikiisha naweza kwenda kukaa kwake, my friend rafiki yake kahama na mtaa, kamwambia mimi nimehama, nimepata bwana ambaye anaeleweka, naenda kukaa naye.
Kahama kaenda kukaa na bwana huyo rafiki yake. Mungu mwenyewe anajua kama kweli kaenda kukaa na bwana au kaamua tu kuhama kumkwepa huyo rafiki yake. Anakuambia pesa aliyopewa ishaisha. Pesa ambazo alizokuwa nazo benki, my friend, anakuambia yani nimehangaika Lizzy, sasa hivi naona akiba yangu inaenda kuisha. Sina maisha, sina cha kufanya, kila ninapogusa panateleza. Kila ninakoenda nakataliwa. Hata bodaboda waliokuwa wananisifia mwanzo wewe mzuri, nakwambia yani hata apite kwenye kijiwe cha bodaboda, my friend, hakuna anayemuona. Hakuna hata moja anayoipata. Amekuwa kama mzoga. Sijui unanielewa vizuri. Kakaa miezi 6 ambayo alikuwa akapanga chumba, nakwambia maisha yamemshinda. Ameamua arudishe chumba, akarudi kwao. Tatizo lilipoanzia. Akarudi kwao, akaenda kwa mamake, akaenda akamuelezea kile kilichokuwa. Mamake akamwambia, mwenzangu, mimi sijui kilichokutokea. Wakakaa wakawaza tatizo ni nini. Ndio sasa wakati wanajiuliza uliza hapo, wakakumbuka sasa hapo mtaani, yani watu ambao wamekula hiyo nyama, unajua watu wanaokuwa wanaishi kwenye hiyo community ni watu ambao wana struggle somehow. Kwa hiyo yani ni struggle zinaendelea, ni wao hawajaona tatizo, lakini watu ambao walikula, ambao watu walikuwa sio pale, ambao maisha yao yalikuwa tu mazuri, wengi mambo yao yameporomoka, wengi mambo yao yameharibika. Anakwambia Dalizi, mimi sasa hivi nimerudi nyumbani, mimi sasa hivi mama ndo mimi ndo wakusubiri chakula kwa mama apike, mimi nile. Na mama mwenyewe kashaanza kumsimanga, anamwambia mtu mzima ulikuwa umeolewa umeenda kuyabananga huko mwenyewe. Bila hata kosa mume wake kamwacha. Sio kwamba eti alikuwa anajua kwamba anachepuka, hapana. Ila tu mambo yameharibika, yani yote yameamua kuharibika kwa wakati mmoja. Mnaona nyama huko, mnaenda mnakimbilia, kuna nyama zimechinjwa huko juu, Wahindi sijui wa China sijui wa nani wanagawa nyama, mnaenda. Mnajua hizo nyama za nini nyinyi mnaenda kunaniliu? Wangetaka kutoa misaada sana, si wangeenda mahospitali wakalipia wananili, wakawalipia wagonjwa madeni hospitalini huko. Wangeenda vituo vya watoto yatima waende wakalipie. Wakawapea watoto yatima. Wanakuja tu mtaani wanaenda wanachinja. Hakuna mtu anayechinja nyama bila sababu ya msingi wewe. Watu wanapewa masharti na waganga. Kaangushe ng'ombe watatu sehemu fulani, lisha watu. Nyota zenu zote zinabebwa. Mnaenda kunengeneka. Mwisho wa siku matajiri waje walipie bure. My friend, acheni kuhangaika na vitu msivyovijua. Mmekaa miaka yote mkijipatia wenyewe nyama yenu nusu robo mnakula, lakini wamekuja watu wamekuja kugawa nyama, basi mnaenda tamaa ya siku moja mnajaribia maisha yenu moja kwa moja. Vya bure sio vizuri. Anyway, nyie endeleeni kwenda kula nyama za bure.